Ukiota unarudi shuleni au kijijini ulipotoka muda mrefu, hii ndiyo siri ambayo shetani hataki uijue. Tafsiri ya ndoto hii, unapoota unarudi shule ama kufanya mitihani ukiwa darasani, na mitihani hiyo ni migumu sana na haina majibu, ni vifungo ya kwamba umefungwa katika ulimwengu wa roho. Na mara nyingi watu wanaoota hii ndoto wanapitia vipindi vigumu sana katika maisha yao. Wanakamata pesa hazikai, na chochote wanachokianzisha hakifanikiwi. Anaweza akapata mshahara leo au akashika pesa leo, lakini kesho asubuhi hana kitu kabisa. Maana yake katika ulimwengu wa roho amefungwa. Sasa usiogope, chukua Biblia yako, nenda mahali palipotulia na utafakari mistari hii. Fungua kitabu cha Zaburi 124 na kitabu cha Isaya 10:27. Karibu tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunifungua macho yangu kuelewa kitu kilichonifunga kinachosababisha mimi kutokufanikiwa. Kuanzia sasa ninajitenganisha na kila kifungo kilichokaa katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto. Ndoto zozote za kunichelewesha, iwe ni kurudi shuleni, iwe ni kurudi kijijini, ninajitenganisha na kila ndoto ambayo ni kipingamizi cha mimi kutokufanikiwa. Kuanzia sasa natangaza mimi nimefunguliwa na nimekuwa huru katika kifungo hiko cha ndoto. Chochote nitakachokifanya hakuna mtu atakayenizuia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Nimeomba nikiamini kupitia jina la Yesu. Amen. Kama umebarikiwa na somo hili, share video hii kwa watu 10 na wenyewe wapate kutoka katika hivyo vifungo. Mungu akubariki sana.